Ndugu msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja, karibu kwenye kipindi Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki ni mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Wazo letu la leo tarehe 2 Mei, unapovunjika moyo Mungu anaunganisha vipande vya moyo. Unapovunjika moyo Mungu anaunganisha vipande vya moyo. Wazo letu linatoka katika wimbo wa katikati, Zaburi ya 34 mstari wa 19. Mwenyezi Mungu yu karibu na waliovunjika moyo. Ndugu msikilizaji, kuna hadithi juu ya msichana mdogo wa Kiyahudi aliyekuwa amefungwa kwenye ngome ya Woso. Aliweza kutoroka kwa kupanda ukuta na kujificha kwenye pango. Aliaga dunia kabla ya jeshi la muungano kuvamia ngome na kuivunja. Kabla ya kuaga dunia alikuwa ameandika kwenye ukuta, naamini katika jua hata kama haliwaki. Pili, naamini katika upendo hata kama siuhisi. Tatu, naamini katika Mungu hata kama yupo kimya. Msichana huyu katika hadithi hapo juu alikuwa ni mateka. Ingawa alikuwa amevunjika moyo, kabla ya kuaga dunia aliimarishwa na ukweli wa uwepo wa Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa katika Zaburi ya leo, Mwenyezi Mungu yu karibu na waliovunjika moyo. Zaburi ya 34 mstari wa 19. Mungu hata akiwa kimya yupo karibu nawe. Kama umevunjika moyo, kuna habari njema. Mwenyezi Mungu yupo karibu nawe. Tunaambiwa katika Biblia, mwanzi uliopondeka atauvunja. Mathayo sura ya 12 mstari wa 20. Mtu aliyevunjika moyo ni mwanzi uliopondeka. Mwanzi uliopondeka unavunjika haraka. Mwanzi uliopondeka ni msemo unaosimama badala ya mtu dhaifu aliyekata tamaa au mtu mwenye matatizo. Moyo uliovunjika ni moyo wenye sononeko, huzuni, taabu, simanzi na maumivu. Moyo uliovunjika ni moyo wenye vidonda, ni moyo wenye kumbukumbu mbaya. Moyo uliovunjika ni moyo unaovuja machozi. Machozi ni maneno ambayo mdomo hauwezi kusema na moyo hauwezi kubeba. Moyo uliovunjika, ndugu msikilizaji, ni mtihani. Vitu vikivunjika vinaunganishwa. Si jambo jepesi kuunganisha vipande vya moyo uliovunjika na kupondeka. Kama moyo wako umevunjika, mpe Mungu vipande vyote. Fanya haya yafuatayo. Kwanza, achilia jambo ambalo linakuweka mbali na matumaini na upendo. Pili, samehe au omba msamaha. Tatu, itafute huruma ya Mungu. Nne, orodhesha nguvu zako, mazuri yako, mema yako, rasilimali zako, mambo chanya yako. Hesabu baraka, hesabu neema, hesabu mema. Tano, pita, nalo hilo litapita. Katika Zaburi ya 23 tunasikia maneno, nijapopita katika bonde la mauti. Aseme nijaposimama, bali nijapopita. Pita katika bonde la mauti, pita katika matatizo, pita katika sononeko, pita katika huzuni, pita. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji, ni mambo gani yanauvunja moyo? Hadithi juu ya msichana wa Kiyahudi inakufundisha nini? Moyo ukivunjika ni mambo gani unaweza kufanya? Ndugu msikilizaji, tusali na kuomba. E Mungu, moyo wangu unavuja machozi, nifute machozi, uwe karibu nami, unganisha vipande vya moyo wangu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu msikilizaji, ulikuwa naye Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, aliyekuletea wazo unapovunjika moyo Mungu anaunganisha vipande vya moyo. Tumsifu Yesu Kristo.